Maana kwa hiyo kama umemkumbuka baba na mama ndio ongea mwenyewe, si ndio? Mke wangu yuko wapi?
Yuko huko ndani.
Jicho.
Nana mpenzi wangu. Mambo vipi?
Kama mgambo wasoro kirumbi.
Mbona hivyo lakini Nana, kwa bado umechukia?
Nimechukia tena sana tu, ila ujue.
Hapana, sio hivyo Nana. Ila kumbuka mimi nakupenda, afu tumetoka mbali.
Mbona mimi sikuhitaji kitambo tu. Yaani katika moyo wangu haupo kabisa. Na sasa hivi unaona napendeza, eti naona nakupenda nakupenda. Mimi sikupendi. Kwanza sikiliza nikwambie, sina habari na wewe. Sasa hivi na ratiba ya kumrudia mpenzi wangu Sharumwaga. Ana nyumba ya vioo, ana simu kubwa mama. Naenda na wasapuka, sina baya. Si unaelewa?
Hapana Nana. Nyumba ya vioo, simu kubwa, vyote vinatafutwa, ni vitu vya kupita tu. Kumbuka tulipotoka.
Sasa mwenzio kashatafuta kashapata. Wewe una nini hapa?
Mimi nitavipata tu, lakini kumbuka bado nakuhitaji Nana.
Sasa hizi navaa vilemba vijola vizuri, unaanza kujishobokesha Nana. Sina habari na wewe, kaa mbali na mimi.
Nana.
Shazla, nimetumwa na Malikia kuja kukusaidia ile kazi. Na tumepewa siku 7 tu tuwe tushaimaliza.
Natambua. Kwani na yeye unatambua Najati ana nguvu kubwa sana?
Naelewa.
Naomba msaada wako.
Sawa.
Mpenda mwanamke wangu.
Sasa unampenda na kati kashakwambia ukweli kwamba kuna mwanaume ambaye anampenda na mwenye hela.
Sasa nafikiri nitafanyaje?
Mimi maskini mwenzio hapo sijapata mtu yoyote. Wewe naweza kaendana mimi na wewe.
Kuna unanipenda.
Wewe jibu pigia mstari kwa sababu mpaka nafika hapa nimesikia malalamiko ambayo nyie mnagombana.
Sawa basi.
Na mimi nimehuzunika sana ndio maana nimefika hapa.
Sawa, ndio hivyo kama ulivyosikia.
Kwa hiyo basi twende nyumbani tukaongee vizuri.
Sawa, twende.
Karibu mwanangu, shikangalawa twende. Nataka kuoa nenda ukaoe Maka. Harusi ya majini yataka wenye uwezo. Karibu.
Asante mganga. Nilikuwa na mpenzi wangu, lakini hapo nyuma tulitengana. Ila sasa hivi ana pesa. Kwa hiyo mimi nataka univutie ili niwe naye.
Nimvute nimvuteje? Nimvute kama mbuzi au nimvute kwa design gani? Hebu nifahamishe vizuri kwanza wewe piskali.
Yani nataka aje kwangu.
Aha, hiyo limekwisha. Unakiona kitu hichi? Shika sasa. Hichi itakapofika saa 8 ya usiku, mida ya wanga ile, kichome moto chote. Alafu anza kuimba Shalomwaga, Shalomwaga njoo, njoo, Shalomwaga, Shalomwaga njoo, njoo. Atakuja kwa magoti, atakuja kwa unyayo, atatembelea mpaka kucha, mpaka atafika kwako.
Sawa. Ila nataka niulize, yani nachoma kwenye jiko la kuni au la mkaa?
Jiko la mkaa ni bora, lakini unaweza ukachukua hata kile kidude kile kama cha kuchomea ubani kile, basi kile kinaweza kikawa bora zaidi.
Aya, asante mganga.
Kile Shalomwaga wewe utampata, na ukimpata usinisahau.
Sawa.
Haya, unaweza kuondoka.
Bana, karibu nyumbani hapa mimi ndo nakaa.
Nashukuru kupafahamu kwa sababu mpaka umeonyesha uaminifu kuja kunileta nyumbani. Nashukuru sana.
Ingia basi japo ndani upate hata maji.
Hapana, kwa sababu nishapafahamu, nitakuja siku yoyote kwa sababu kuna sehemu naenda, afu ni mbali sana.
Sawa, lakini mgeni umekuja vishi nje kweli? Twende ukapate hata maji. Twende bwana. Usichelewi.
Na mama, nakusikiliza mzazi wangu.
Mwanangu, nimekuita hapa. Naona tukio lilotokea. Sioni ushirikiano wowote. Uko kimya tu na tukio lilotokea ni kubwa.
Mama, nikukate kauli. Mama, kiukweli mimi mwenyewe nimestaajabisha sana. Kwa sababu mimi narudi na wakuta pale, nakuta mtu mama kafanana na mimi. Kila kitu mpaka mavazi amevaa kama mimi. Mama, hilo swala kiukweli na mimi linaniumiza sana kichwa changu mama. Yaani nimebaki njia panda.
Sasa hili tatizo unalichukuliaje mwanangu? Tatizo sio dogo, hili tatizo ni kubwa.
Mama, mimi kiukweli naona kwenye mashauri yangu ya kichwa, naona bora mama nimuite ustazi aje hapa nyumbani kwangu kufanya dua mama.
Mwanangu, mambo ya ustazi yanachelewa. Tutakaa kwa muda mrefu. Hili tatizo mwanangu ni kubwa. Litajijenga, litakuwa kubwa. Mimi naomba twende kwa mtaalamu.
Yaani mama, mimi nikajua mama tutaungana mimi na wewe, yani utaniambia mwanangu sawa mwite huyo ustazi aje tupige dua. Unakuja kuniambia masuala ya ushirikina mama? Yaani mama nimuite mtaalamu hapa nyumbani kwangu?
Mwanangu, ninakwambia hili sio baya. Tukienda kwa mtaalamu tutajua tatizo ni nini. Alafu utakuja kunikumbuka. Mama alishauri vipi?
Mama, sikia nikwambie kitu.
Na ubishi wako.
Mama, mimi masuala ya mtaalamu, hawezi kuja mtaalamu hapa nyumbani kwangu. Mimi ndio ustazi, sio mtaalamu. Mimi sitaki kuungana na wewe mama. Kwa masuala ya ushirikina mimi sitaki. Mimi namuita ustazi hapa nyumbani kwangu.
Kino ekyana yenze nkikole ntya mbulo kita basange eddambo n'okukita nze maama nkitya.
Naona unaingia kwenye familia yangu. Na unajua mimi ndio mmiliki wa ile familia.